Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, tuko na mwalimu huyu, mwalimu wa darasani na vilevile wa mpira, anaujua mpira kweli kweli. Mwalimu, hebu tuzungumze. Tuko hapa Mwembe Yanga katika hamasa kuelekea siku ya Jumapili. Kwa mara ya kwanza mnaenda kuweka historia endapo mkipita katika mchezo huo wa siku ya Jumapili. Hasa mchezo huo unauonaje?
Kwanza mchezo wa Jumapili utakuwa ni mchezo mzuri kuliko mchezo yote ambao nimeshuhudia katika macho yangu. Nitakuwa ni Mtanzania wa kipekee na mzalendo wa kwanza na raia wa kwanza ambao kutoka kizazi changu mimi kuona nusu Yanga inaenda nusu finali. Hii ndio itakuwa nusu finali ya kwanza katika hizi ya Tanzania katika kombe la shirikisho. Narudia tena. Hii ndio itakuwa nusu finali ya kwanza katika hizi ya Tanzania. Timu ya kwanza, kwanza timu ya kwanza ya hizi ya Tanzania kwenda kombe la shirikisho. Yanga imecheza kombe la shirikisho mara tatu ujue. Hatua za makundi. 2016, 15, 16, 17, 18, 15, 16 ya Pujini. 17, 18 ya Mwizaela. Alafu 2022 23 ya Profesa Meneja Nabii. Kaingia Malaizi. Simba katika maisha yake hajawahi kucheza fainali ya shirikisho. Shirikisho ameingia mara moja tu hatua makundi mwaka jana, tena alisha robo finali. Sasa kuna watu wanataka kupotosha umma katika nchi hii. Sasa tuwakumbushe, sisi wange si walimu, kwa sababu hii mada nianzisha mimi. Yaani mada hii nianzisha mimi. Sasa mimi ndo nataka uniulize kwa nini hivyo kwa hivyo. Tunakubali. Sasa nakukumbusha blaza. Zamani kwa kuna vitu vitatu. Sawa? Hii zamani kuna makombe haya matatu. Mwaka 1991 bingwa Yanga, 92 bingwa Yanga, 93 bingwa Yanga, 94 bingwa Simba. Umeelewa? Sasa miaka ile ya zamani kulikuwa kuna kombe kwa timu za bara na za Zanzibar, si ndio? Timu tatu za juu na za kule wanacheza kombe la Muungano. Kwa ili uende klabu bingwa ni lazima uwe bingwa nini? Wa Muungano. Si umeelewa? Na ili uende shirikisho miaka ile lazima uwe bingwa Nyerere Cup ambayo sasa inaitwa FA. Ndio unaenda shiriki. Na ili uende kombe la washindi lazima uwe mshindi wa pili katika ligi kuu Tanzania bara. Kuna vitu hivi. Si umeelewa? Sasa tuje katika ile mada ambako watu wanapotosha. Mwaka 92 bingwa ni Yanga. Si umeelewa? Mshindi wa pili 92 bingwa ni nani? Ni si? Mwaka 92 bingwa wa kombe la Nyerere Cup ambao sasa hivi tunazungumza FA alikuwa ni Pamba ya Mwanza. Mwaka 92 mswaibie Mwanza Pamba ubingwa wao. Na mwaka 1990 bingwa wa Muungano alikuwa ni Pamba, watu hawajui. Huo ndio kweli. Sasa Pamba akaenda kombe la shirikisho. Simba akaenda kombe la washindi la Masudi Abiola. Kwa kuwa kuna kabingwa kombe la shirikisho ambao ameenda Pamba, afu kuna kombe la washindi. Kombe la washindi kwa ni kombe dogo kuliko kombe lolote. Si umeelewa? Sasa Simba akaenda pale. Sasa unajua nini kilichotokea? Bingwa alikuwa ni Stella Abidjan. Sasa unajua miaka yote tokea zamani, bingwa kwa bingwa na shirikisho si wanacheza na nini? Wanacheza Super Cup. Si umeelewa? Bingwa za kabingwa unajua alikuwa National Rally. Alafu bingwa wa shirikisho alikuwa Zamalek. Umeelewa? Alafu bingwa wa washindi alikuwa ni Stella Abidjan. Si anatakiwa bingwa kwa bingwa na shirikisho wacheze Super Cup. Kwa nini Stella Abidjan hakucheza Super Cup? Kwa nini acheza Zamalek na National Rally acheza Super Cup? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kombe la washindi kwa halina thamani yoyote barani Afrika. Na hata CAF wana thamani. Ile kombe kwa la wanasiasa blaza. Masudi Abiola aligombania urais na Abacha mwaka 1994. Kwa maana yake atumia mpira kama njia nini ya kujiinua kisiasa, akaingia mule. Alipoingia mule maana yake akajibrand jina lake. Ndio akaenda kugombania urais na Abacha. Simba hajawahi kucheza shirikisho. Mchambuzi yoyote unamfahamu wewe. Akae pembeni hapo napa milioni 1. Akiniambia kwa nini Stella Abidjan hakucheza na National Super Cup mwaka 93.
Kwa hiyo mwalimu anataka kuniambia kwamba Yanga endapo siku ya Jumapili ikishinda itakuwa ndo timu ya kwanza Tanzania katika historia kuingia hatua ya nusu finali.
Ni timu ya kwanza ya shirikisho, ni timu ya kwanza, timu ya kwanza katika ya Tanzania, ni timu ya kwanza.
Katika michuano ya shirikisho ya kwanza.
Simba hajawahi kufanya hivyo. Nimetoa mimi sinatoa hela brother. Wewe hela unajua nasikia.
Umeweka shilingi ngapi?
Milioni 1 atathibitisha yoyote. Kwa sababu shabiki na mchambuzi yoyote nchi hii.
Shabiki na mtu yeyote ambaye atakuja.
Kwa sababu imada sineta mimi. Shabiki na mchambuzi yoyote. Hiyo ni historia. Nenda katika website ya CAF. Kuna mabingwa pala kabingwa na mabingwa wa shirikisho. Kajiulize kwa nini Stella Abidjan hapo katika mabingwa wa shirikisho. Sasa kwa mwaka 93 alikuwa ni bingwa wa washindi. Kwa sababu mwaka 93 ni bingwa na National Alliance, kwa alikuwa ni bingwa wa shirikisho. Kwa nini mwaka 93 ameweka National Alliance hajamweka Stella Abidjan? Si umeelewa? Jambo lingine jiulize. National Alliance alichukua makombe mawili kwa sababu shirikisho alichukua 2004 kama sijakosea. Alafu na washindi alichukua mwaka 97. Kwa nini CAF na mtemu National Alliance amechukua kombe moja tu la shirikisho 2004? Kwa nini 97 kumweka? Si unaelewa hoja zangu hizo?
Sawa sawa sawa.
Wewe nenda kambane kamwambie kwa nini ilikuwa hivi. Kaka, tuambie watoto wa nchi na tuwafundishe historia ya nchi hii. Kombe la Muungano lilianzia mwaka 1982 mpaka mwaka 2002 ndio lilifutwa. Na ile kombe Yanga alichukua mara 6, Madunuka mara 5.
Bwana, huyo ni mwalimu anakwambia kwamba ameweka kitita cha shilingi milioni 1 endapo ikijitokeza kwa shabiki, mchambuzi, mtu yote ambaye anaufahamu mpira na kuja kumkanusha Kuhusiana na rekodi yake ya kusema kwamba Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kutinga hatua ya nusu fainali katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Timu ya kwanza. Anasema kwamba kama kutakuwa kuna mtu ana rekodi yake yoyote aje amtafute mwalimu na rekodi zake.
Tukae hapa Aje nazo.